Nani atatuongoza? Au niongoze mie? Tuseme vijana vipi? Vijana msilale na sisi. Au yupo mwingine anajua nyimbo nzuri? Hebu mmoja atuongoze, tufurahi. Kwa nini tunanuna? Hebu mmoja aje atuongoze. Njoo, njoo, njoo. Mmesikia kikundi hapa kinaitwa nini? Hebu njoo hapa. Kikundi gani hichi mekiandika hapa? Aje msanii mbio mbio. Yule wa Kusini Arts Group. Ehe.
Kidogo donkia. Kidogo donkia. Kidogo donkia, piga makofi. Kidogo donkia. Kidogo donkia.
Mhm. Ehe.
Kidogo donkia.
Ehe.
Kidogo donkia. Ingia. Ingia. Ingia kichwa. Kamata mabega. Kamata kiuno. Piga mayowe.
Asante sana.
Choma. Choma. Apewe zawadi.
Asante sana bwana. Aya, asante. Mimi huo ndo ulikuwa utangulizi wangu. Tunatakiwa tufurahie, tushangilie na tupige mayowe kwa juhudi ambazo zinachukuliwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuwape hongera za dhati kabisa idara yetu ya maendeleo ya vijana tukisimamiwa na mkurugenzi wetu rafiki mshikaji, na maafisa wetu kama mvyowaona, najua mlikuwa nao takriban siku kadhaa kutembelea na kufika sehemu hii na ile, kuona kwamba kwa namna gani zile ambazo fursa ambazo zipo tunazikwapua na zile ambazo zinakuja tunajitayarisha nazo kuweza kuzikamata kwa magego. Kwa hivyo mimi niseme tunashukuru sana, na niseme kwamba tuwe tuna furaha na tufurahie, kwa sababu mkurugenzi alizungumza hapa, sidhani kama kuna mtu ambaye alitia akilini. Awamu yote iliyopita, nawaambie kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi au kwa mujibu wa ripoti ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020, kipindi chote kile kuanzia 2015 mpaka 2020, pesa zilizotolewa za uwezeshaji vijana, wanawake, makundi maalum na wote zilikuwa ni bilioni 1 na laki na milioni 5. Bilioni 1 na milioni 500 kuweka hesabu sahihi. Sawa? Sasa hivi tunazungumzia pesa za vijana peke yake ni bilioni 36 ndani ya kipindi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hivi hamuoni kwamba ni kitu cha kufurahia sana? Juzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, mama yenu, najua huku ndo alipotokea na nyinyi nyote mnajivunia kwayo, kaenda Ubelgiji karudi na trilioni 1 na trilioni 1.5. Sijui mnajua trilioni 1 inakuwa vipi? Na pesa hizo hizo ni kwa mujibu, ni kwa Jamhuri ya Muungano, lakini vile vile pesa hizo zinakuja Zanzibar. Fursa alizozisema, ujenzi unaoendelea na kila kitu, ni katika mambo makubwa sana ambayo nasi tunatakiwa tujivunie nayo, lakini kuwa standby na kuanza kufunga kamba na kufunga kibwebwe kuweza kunini. Jambo ambalo moja ambalo mimi linanikera sana, nyinyi huku hususan maeneo ya kusini mmezungukwa na mahoteli na manini, tunawachia sana wenzetu kutoka mikoa mingine na sehemu nyingine, wakati mwingine nje ya nchi, kuchukua fursa, aidha kwa kufanya kazi mahoteli na nini. Sio vibaya, wala dini haikatazi mtu kufanya kazi hoteli, as long una stara yako na unaheshimu maadili yako ya kazi na nini na nini. Lakini kuna ile mentality kwamba hoteli sijui ni, hapana.
Haiko hivyo. Kwa hivyo sisi kila fursa ambayo tuliokuwa nayo, kama ni hoteli zinazojengwa, kama ni ujenzi unaoendelea, watu wasione tabu kuona kwamba mtu labda mimi anahisi nikienda katika ujenzi fulani. Kama hapa kuna hospitali inajengwa katika eneo la Kitogani, lakini na kuna ujenzi mwingine bandari hapa Kizimkazi, kuna mambo mengi yatakuja kufanyika. Watu wasione tabu kuenda kupiga hodi na kuuliza kuna nini mimi ambacho ninachoweza kufanya. Mufahamu kwamba mjenga mchi ni nani? Ni mwananchi. Tusiwaache watu ambao hawana hata uchungu wa Zanzibar, hawana uchungu wa visiwa vyetu, watoke mikoani na sehemu nyingine kwamba wanakuja kututengezea sisi, ilhali huku tunakaa maskani tunasema hamna kazi. Mimi nawaambia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeahidi rasmi, kesho kutwa hapa tutakuja kushuhudia Mheshimiwa Rais akigawa boti zaidi ya 500 kwa wavuvi na kwa vijana, kwa vikundi mbalimbali ambavyo vipo katika kisiwa chetu. Kuna mambo mengi ambayo tayari yameshapangwa, mengine ambayo yanatarajiwa kufanyika. Mimi ninachowahusia sana ni kwamba tuangalie, mwenyekiti hapa amezungumzia sana labda changamoto ya kuwa labda kwa nini tujiweke katika vikundi, kwa nini tusiwe tu mmoja mmoja. Hii tayari ipo, na juzi niwaambie kwamba Mheshimiwa Rais katika huu mkopo ambao tunaozungumzia kuna bilioni 60 kwa ajili ya uwezeshaji wa vijana ambazo tumesema katika hizo ni bilioni 36 maalum kwa ajili ya vijana tayari zimezinduliwa pale, na CRDB ndio katika benki ambayo inasimamia hivyo. Kwa hivyo kufuata masharti, kwa mfano kwamba labda kuwa na account katika CRDB, lakini kufuata masharti ya vikundi kuanzia watu watano ni katika jambo ambalo sidhani kwamba linaleta shida, kwa sababu hii ni miongozo ambayo imewekwa kwa ajili ya kurahisisha haya mazoezi kufanyika. Sote tunapigania hilo na tunalitetea kwamba hata mtu mmoja mwenye uwezo na mwenye ubunifu kuwa aweze kupatiwa njia ya kuweza kuwezeshwa, na nafikiri na mkurugenzi amelisikia, tutaendelea kulipigania. Tunaamini kwamba kuna watu wana individualism, kwamba wana uwezo wao kipekee yao. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunatakiwa pia tuendelee kunini, lakini kwa sasa kwa hali iliyokuwepo, kama wewe huna kikundi, wewe jione kwamba ushakosa fursa. Tafuta kikundi ambacho kipo, kwa sababu hivi vikundi, na kuna ndugu yangu nataka nimsaidie, aliuliza kusini kuna vikundi vingapi katika nini taarifa iliyotolewa na waziri wa kazi, uchumi na uwekezaji Mheshimiwa Mudrik Suraga, alisema katika vikundi vyote ambavyo Zanzibar vilifanywa uhakiki ni 2907, na katika hivyo 1915 kwa upande wa Unguja, 1579 kwa Pemba, lakini kwa nchi yake, lakini na uchumi wa familia yake na familia zetu kwa ujumla. Kwa hivyo mimi, kwa vile mengi yameshaelezwa na kwa vile kwamba naamini katika hizi siku tatu siku nne mlokuwa pamoja mmepata kujifunza mengi na kuweza kudadavua vitu vingi. Sisi ambao tuko hapa tuwe mabalozi wa uzuri. Naamini wengi ni katika wenyekiti au makatibu wa mabaraza. Tujue kwamba watu wengi hapa hawapo, si ndio? Kama alivyosema kuna jamaa yangu pale mzuri alotupa kionjo. Wengi hawapo hapa, na sisi hatuna lengo letu kuwafikia wote, lakini nini? Tumeweka huu mfumo, sheria namba 16 mwaka 2013, serikali yetu imetuanzishia baraza la vijana kuanzia ngazi ya shehia, wilaya mpaka nini? Taifa. Sasa nyinyi ndio mmebeba majukumu. Kama wewe ushachaguliwa mwenyekiti, kuna ugumu gani wewe kukaa ukawaita wajumbe wako siku moja ukakaa ukawaelezea kitu gani kinachotakiwa kufanyika? Au kama wewe ni mwenyekiti wa wilaya, sio lazima usubiri afisa vijana au idara ikuwekee. Mimi naamini mkuu wenu wa wilaya ni mtu msikivu, na viongozi wetu wengi ambao sasa hivi tuliokuwa nao ni wasikivu. Kwambia mheshimiwa, tunataka utuwezeshe kidogo ya angalau maji, au bila maji kaeni mujadili vitu ambavyo vipo. Jadilini fursa zilizokuwepo, jadilini yale ambayo mnayopata kuyafikisha kwa nani? Kwa wengine. Kwa hivyo mimi baada ya kusema hayo, mimi niseme tu nimeshukuru kufika hapa katika wilaya ya Kusini, na tuone kwamba tunasema hakuna kulala. Mheshimiwa Rais mwenyewe anasema nini? Zege hai nini? Hailali. Najua kwamba kuna mkutano mzuri unaendelea huko wa vijana wa CCM, kwa wale ambao ni wafuasi wa CCM kama mimi, lakini na sisi tuko hapa na wengine wapo kwingine.
Walokosa kwenda kule wasione kwamba wamekosa, bali na walokosa kule pia wasione wamekosa huku. Muhimu sote tunashirikiana kujenga nini? Nchi. Tukisema watu wote tunakusanyika sehemu moja, hakuna kitacho nini kitachokwenda. Kwa hivyo niwashukuru kwa sisi ambao tumehudhuria, na tuwe na tutembee kifua mbele kwamba serikali yetu ipo inafanya juhudi, viongozi wetu, wakurugenzi wetu na maafisa wetu hawalali, hawaangalii Jumamosi, Jumapili kuona vipi kile ambacho kimeahidiwa na Mheshimiwa Rais na viongozi wetu kwamba tuna kinini, tunakifaidi na tunaweza kuifanikisha na kuweza kunufaika nacho. Baada ya kusema hapo, hayo nimesema tunawashukuru kuungana nanyi siku ya leo hapa, na tuwe na imani kwamba yajayo yanafurahisha, yajayo ni neema tupu, na mengi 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 mazuri yatakuja insha Allah. Tunawatakia kila laheri na tuendelee inshallah kuwa wazalendo kwa nchi yetu na kuona kwa njia moja ama nyingine zile fursa ambazo tunazipata na elimu tuliokuwa tunaipata tunaifikisha kwa wenzetu. Asanteni sana.